E bwana, nipo kwa B Baga Clever MC Zo DJ, au sio bwana? Tupo tumekuja kumtembelea tuje kuelewa ile party ambayo ameiandaa inakuwaje. Maana nilisikia tu kuna party mtaani, matangazo kama yote, afa sijaelewa hii party inakuwaje. Kameramani wangu, hebu tizame ndani. Yo, kama kawaida Baga Clever tumemkuta bwana, yuko na wana kibao ndani ya nyumba, au sio? Tizame ndani mwanangu. Jo! Hey! Bwana, watu wana vibe kama lote, wakati wote unajiandaa. Tarehe 14 mwezi wa 11 nilisikia sikia, ingawa sina uhakika no, so nimekuja kuelewa kwa MC B Baga Clever inakuwaje tarehe 11. Eh bwana, Baga Clever inakuwaje?
Oza. Safi brother, kama kawa.
Au sio bwana? Eh bwana, nilisikiaga tu, au sio?
Ndio.
Kwamba kuna party, ila nilikuwa bado sijaelewa hii party inahusu nini.
Kwanza kabisa ningeomba uchukue siti ukae, alafu mambo mengine yataendelea of course.
Au sio bwana? Ya, nilisubiri kukaribishwa kabla sijakaa, usiwezi kuingia nyumba ya mtu ukafikia kukaa.
Karibuni sana. Karibuni sana maomboi hapa, karibuni.
E bwana, niko na Baga Clever. Kama tulivyoada tulishasema tunaenda kwa B Baga Clever tukaelewe inakuwaje tarehe 14 mwezi wa 11 wametuandalia nini. Nimesikia tu kuna party ya ma DJ, sijaelewa inakuwaje. Baga, kwanza inakuwaje bro?
Kama kawa inakuwaje?
Au sio bwana, uko fresh?
Ni safi na salama mzee baba.
Nimekuja nije kuelewa ile party yetu tarehe 14 mwezi wa 11 inakuwaje.
Yes. Of course. Itifaki tu izingatiwe kama ilivyo kwenye kadi, maelezo nafikiri yanajieleza. Ni shilingi 15,000 kwa mtu mmoja, nafikiri unajua, lakini kwa watu wawili tuliweka kiwango pia. Kwa mtu mmoja kuna kiwango cha shilingi 15,000, lakini kwa watu wawili ni shilingi 25,000. Hivyo tuliweka gap kidogo, kama unakuwa na mama, kwa mfano unakuwa na mama, lazima utoe shilingi 25 ili ile hela nyingine ufanye mambo mengine. Kwa hiyo hizi ndio harakati za mwanzo kabisa kwenye issue ya michango. Lakini utaonana na uongozi kabla ya kufika tarehe 10 nafikiri mwezi wa 11 unakabidhi mchango wako ili siku ya siku tunapofika tusiishi kizembe. Najua unajua.
E bwana, nilisikia kuna surprise kibao. Unaweza katuambia ni surprise gani ambazo mmeziandaa?
Ukizungumzia surprise kwa muda huu nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tuvifanye. First of all, labda tu niwape kwa uchache, najua siwezi kumaliza vitu vyote. Sawa. Sisi kama sisi team DJ na team MC tuliandaa bato ambayo itakuwa inanyang'anyiwa na ma DJ wa wilaya hii, ambayo tutapata mshindi mmoja, yeye kama yeye ataibuka na mkanda wa kuchukua mshindi bora wa mwaka 2021. Sawa. Kwa hiyo hii ni surprise kubwa sana kwa wakazi wa Nanyumbu, lakini sio Nanyumbu tu, hata Mtwara kiujumla. Lakini sio hivyo tu, tutapata pia MC bora wa mwaka 2021, naye atakuwa na zawadi yake. Kwa hiyo nafikiri tuna zawadi nyingi sana, lakini sio zawadi hii pia kwa wale ambao wanakuja kutuunga mkono, nafikiri na yenyewe inasimama kama burudani kwa upande wao.
Kwa hiyo ukizungumzia sherehe, sherehe ni watu.
Ndio.
Mmejipangaje kuwafurahisha watu?
Mimi najua kwa wanaonitambua ama wanaotutambua, najua wanajua ubora wetu uko wapi. Kama tunaweza kuzipendezesha sherehe za watu ama mashughuli ya watu yakasimama vile ambavyo yanatakiwa kusimama, mimi nafikiri hii imekuja kwetu sisi, ndo washereheshaji, basi tumepata sherehe. Tukutane siku ya siku, naamini itakuwa vizuri zaidi.
Nafikiri uliingia kwenye sherehe ya Soweto Plan B, Jangwani Day, uliona changamoto ambazo walikutana nazo, unaona. Kwa hiyo tunataka tuone ni kipi ambacho mmekiandaa kikubwa ambacho kitafunika sherehe zote.
Ukizungumzia Soweto Plan B, ukizungumzia Jangwani, kweli wamefanya sherehe na wanafanya kila siku sherehe, lakini wao na sisi tunashiriki sherehe nyingi sana kuliko hata wao. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaitikia na unaweza ukakubali. Kwa nini? Sherehe yote ndani ya huu mji ama duniani atatafuta DJ, atatafuta MC wa kuongoza sherehe. Sawa. Kwa hiyo sitaki kuamini kama tunaweza kuzipendezesha shughuli za watu, ya kwetu tutaweza kuichafua. Hicho kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tumejipanga vile ambavyo inatakiwa kujipanga, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba hii kitu inaenda kusimama sahihi na watu wote wanapata burudani.
E Bwana, na yeye vipi kuhusu issue ya kumleta msanii? Nilisikiaga kuna msanii atakuwa na perform ndani ya jukwaa, ila sikuwa na uhakika. Ndio maana nimekuja leo nije kuelewa vipi kuhusu msanii, atakuja msanii gani?
Msanii, unajua hii part ya DJ na MC. Sasa ikionekana tunashusha msanii tena, itaonekana ni show ya yeye. Ila niwaambie kuna burudani baada ya msanii. Tunafikiria tuweke sherehe yetu ya tofauti. Hivyo basi tumeorganize na watu wa bendi. Nafikiri siku ya siku tutakuwa na live band, wakati ratiba zingine zikiwa zinaendelea, basi watu wanapata burudani, mziki ambao unatengenezwa papo kwa papo, unajua. Kwa hiyo kutakuwa na live band pale ambayo itakuwa inafanya vizuri sana. Hivyo tushaanza kufanya mawasiliano.
Na unaweza ukanipa intro kuhusu ma DJ au ma MC ambao watabato?
Kuhusu ma DJ bwana, ma DJ wako wengi, ma MC pia wako wengi, lakini kuna watu ambao wao binafsi wamekuwa wakitaka kunyang'anyia king'ang'aniro kwamba wachukue mkanda. Yeye kila mtu anajitangaza, mimi ndio MC bora wa wilaya Nanyumbu, lakini sio wilaya Nanyumbu tu, mimi ndio MC bora Mangaka. No mfano kuna ndugu yangu Imaze Boy, yeye amekuwa akibishana na mtu mzima Shao Selector, sawa. Kwa hiyo hawa pia wana bato yao ambayo itawahusu wao kama wao, lakini kutakuwa na bato zingine ambazo zitakuwa zinashikiliwa na madj wengine.
Yeah. La mwisho, unawaambia nini wananchi kuhusu hiyo siku ambao wamejipanga kwa ajili ya kuja kuona team DJ na team MC wamewaandalia nini?
Hii siku kwanza kabisa niwaambie, hii siku sio ya kuja kizembe. Sio kuja kizembe vipi? Hakikisha kwamba unaandaa kodi ambazo zitasimama kinyamwezi. Kwa sababu hii party ni party fulani vya kinyamwezi. Nafikiri wale ambao wanajuaga mimi nikiwaga kwenye shughuli ama nikishikaga mic najua shughuli zangu wanazifahamu, lakini ma DJ wote ambao wanafanya vizuri hapa town si watakuwa stage, lakini ma MC wote watakuwa stage.
Yeah.
Hii itakuwa kinyamwezi sana. Hivyo basi wajipange, na nafikiri kwa vitu ambavyo tumeviandaa, mimi nahisi kama tutakuwa sisi tunawasikiliza wao, wataomba hii party irudiwe, Kwa maana kuna vitu vingi sana ambavyo tutawapa wao, lakini wao hawajawahi kuvipata.
Asante. Bwana, nilikuwa na Baga Clever, B Baga Clever, MC Msizo ambaye anafahamika ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Nilikuwa napiga naye interview kidogo kuhusu party yetu ambayo itakuwa inafanyika tarehe 14 mwezi wa 11 ndani ya Meswa Kipabu. Usikose kutana na viongozi, toa michango yako inakuwa poa sana. Bila kusahau kabisa ni mimi T Tasha Clever, niko na kamera wangu Mani C. Bila kusahau utatupata kupitia chaneli yetu ya Mawazo Media. Usisahau pia kusubscribe, tupo on muda wote online, au sio bwana? Inapendeza.